Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu tu wageni ile ile tu kuweza kukuletea zile infotainment zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. Na sisi tumekuwa tuna appreciate kile kitu ambacho umekuwa kikifanya. E bana, moja kati ya trending story ambayo inafanya poa this time around ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania ni ile story ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa kizazi kipya, anamzungumzia Rajabu Abdulkahari kwa majina ambayo alibatizwa na wazazi wake siku ambayo amezaliwa Machi 15 ya mwaka 1994, lakini kwa jina ambalo amekuwa akitafutia mkate wake wa kila siku au jina lake la kutafutia ugali, wengi tunamfahamu kama Harmonize. Namzungumzia yule CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ameweza kumake headline pamoja yeye pamoja na Socialite, mmoja kati ambaye anafanya poa, ma video vixen ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kutokana na muonekano wake matata, namzungumzia mwanadada Poshyqueen. This time around ameweza kuweka wazi penzi lao na hamna cha kuficha ficha tena, kutokana na kipande cha video ambacho kinawaonyesha wenyewe wakiwa kwenye boti mapema hii leo, kimeweza kurushwa kupitia katika ukurasa wa Harmonize Manenga Jeshi Tembo wenye zaidi ya wafuasi milioni 6 katika mtandao wa Instagram. Lakini pia Poshyqueen yeye mwenyewe ameshadhihirisha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba tayari yupo kwenye dimbwi la amezama ndani ya dimbwi zito la mapenzi ya mtoto wa Mtwara, Tandahimba Chitoholi, na si mwingine ni mtu mzima Rajabu Abdulkahari, as I told you before, au wengi unaweza wakapenda kumuita Harmonize kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali kila siku. This time around Harmonize akiwa anazidi kutamba na ngoma yake ya Away ambayo amemshirikisha mtu mzima Marioo, CEO wa Bad Nation, wengi wakipenda kumuita Toto Badi pia. Anazidi kufanya poa na ngoma ambayo inaitwa Away, lakini pia anazidi kufanya poa kwenye upande wa trending store kama ambavyo ameshadhihirika kwamba Harmonize moja kati ya story maker mzuri hapa Tanzania, yani taarifa zake zimekuwa zinaenda viral sana na Watanzania wengi wamekuwa wakipenda kumfuatilia, most especially kupitia katika digital platform tofauti tofauti na mitandao ya kijamii, kutokana na zile story ambazo amekuwa akizitengeneza na zimekuwa zinaenda viral kinoma noma. Sasa mapema hii leo baada ya kuwa ameposti kipande cha video ambacho kinamuonyesha yupo kwenye yacht pamoja na mwanadada Poshyqueen, lakini pia wameweza kudhihirisha wazi kwamba kila mmoja anatumia kilevi chake, kilevi cha aina yake. Harmonize kama kawaida yake alikuwa ameshikilia kijiti anavuta, lakini pia kwa mkono wa kulia ameshikilia kiberiti, mkono wa kushoto ameshikilia kijiti. Lakini Poshyqueen pia ameonekana kwamba ni mtumiaji mzuri wa bia aina ya Safari na ameweza kudhihirisha kupitia katika kipande hicho cha video. Lakini pia ngoma ambayo ilikuwa ikipigwa kwenye background ilikuwa ni ngoma ya Away ambayo Harmonize na Marioo wamejitolea kwa namna moja ama nyingine kuifanyia promo ya kutosha, na ni ngoma ambayo Watanzania wengi wameweza kuipokea kwa mikono miwili na imeweza kwenda viral kinoma noma, na kila mmoja anakubali kile kitu ambacho Harmonize pamoja na Marioo wameweza kukifanya humo ndani. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwa inspire wengi na kila mmoja ameweza kukubali uwezo wao mkubwa ambao wameweza kuonesha wasanii hao wawili, wote wakiwa ni ma CEO, mmoja akiwa ni CEO wa KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, lakini mwingine pia ni moja kati ya CEO wa Bad Nation, moja kati ya record label ambayo imekuwa ikitengeneza mistari ya vijana kadhaa akiwemo Chino Wanaman ambaye pia this time around ameshaanza kujitegemea akiwa ni CEO wa Wanaman Gang, akiwa ametokea Bad Nation kama dancer, lakini this time around anatambulika kama artist ambaye amekuwa akifanya poa kwenye upande mzima wa mapiano. Lakini pia Bad Nation ni moja kati ya record label ambayo imemwandalia mazingira mazuri Jaiva, moja kati ya vijana ambao wana take over this time around kwenye upande wa muziki wa mapiano kutokana na sauti yake ya kipekee na vitu fulani kama hizo. Kwa hiyo ufundi ambao umewakutanisha Harmonize pamoja na Marioo ndani ya ngoma ya Away umeweza kunogeshwa na penzi jipya la Harmonize pamoja na mwanadada Poshyqueen ambalo limeweza kutambulishwa mapema hii leo kupitia katika kipande cha video ambacho kimepostiwa kupitia katika ukurasa wa Instagram, na vitu vingi vimeweza kuibuka kupitia katika kipande hicho cha video. Mtu mzima DJ7 Worldwide, moja kati ya ma DJ ambao ameweza kufanya kazi, ameanza kufanya kazi na Harmonize kipindi ambacho akiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz. This time around anaweza kudhihirisha na kuweka wazi kwamba tayari wana beef, na beef lao limetokana na mwanamke ambaye alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima DJ7 Worldwide, lakini pia Harmonize kama kawaida yake akaweza kumkwapua na this time around anaishi naye kama mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ni moja kati ya kitu ambacho Harmonize kutokana na post ambayo aliwahi kuipost Septemba 29 mwaka 2022 akiwa na DJ7, wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba pengine Harmonize aliwahi kutabiri mapema kwamba pengine kuna siku atakuja kutofautiana na DJ7 na pengine watagombana. Ilikuwa ni siku ambayo Harmonize alikuwa anaenda kwenye show yake kuelekea Arusha ambayo ilifanyika siku ya tarehe 30 ya Septemba, lakini pia alikuwa akifanya promotion ya show yake ambayo alifanya tarehe mosi mwezi wa 10 huko Malawi, na hiyo ilikuwa ni 2022. Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuchapisha maudhui yenye video ikimuonyesha yeye pamoja na DJ7, haya ndio maneno ambayo alitabiri kwamba pengine mwaka 2024 watakuja kutofautiana na wasifanye kazi pamoja. Aliandika hivi: sihitaji chawa wala msemaji. DJ7 one day will say I never loved him as a brother just like I do. Anasema kuna siku ambayo DJ7 siku moja atakuja kusema kwamba sikumpenda hata siku moja kama ambavyo nafanya sasa hivi. Utasikia oh, Konde Gang kuna njaa, mara kuna pesa, mixer kusemeana siri za ndani, ila chonde chonde usiende mahakamani kaka, tumalizane BAKWATA kukiwa na tatizo. Getting ready for the big Friday. Akawa ametag show yake ambayo alitakiwa kuifanya Arusha siku ya tarehe 30 ya Septemba ya mwaka 2022, lakini pia akawa ametag show ambayo alitakiwa kufanya Malawi siku ya tarehe mosi ya mwezi wa 10 ya mwaka 2022. Hivi ndivyo Harmonize aliwahi kutabiri kwamba kuna siku yeye itatokea na DJ7 watatofautiana na ataweza kutaja kazi zake, I mean siri zake za ndani, na ataweza kusema kwamba Harmonize hakuwahi kumsaidia chochote. Na hayo ambayo aliyatabiri mwaka 2022 yametimia, na huwezi amini this time around Harmonize pamoja na mtu mzima DJ7 hawako tena kikazi pamoja, hawafanyi tena kazi pamoja kutokana kwamba ameweza kumkwapua mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi na si mwingine ni mtu mzima Poshyqueen, moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiwapagawisha washikaji wengi ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Sasa let us wait and see tuone kitu ambacho kitaweza kuhappen mwishoni mwa video hii. Nategemea maoni yako yakisha dropisha kwa comment section, tutakuwa umetisha like nobody's business. Nategemea wanetu wengi pande tofauti tofauti, mkishatokea maoni yenu mtakuwa mmetisha kinoma noma, na tunategemea vitu vingi kutokea kwenu, most special yale mastofonga yote makali, yale mastori makali ambayo tumekuwa tukiyaposti kupitia katika YouTube channel yetu, mmekuwa mnayapokea kwa mikono miwili. All you got to know, I got no more words to say, but what I can say, thank you for each and everything. If you got a comment, naomba usisahau kuniwekea comment yako ya comment section. Nitakuwa wakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Na washukuru nyote kwa ile love ambayo mlikuwa mna show na sign out. Boom shakala.